Karibu sana kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo tukijadili, je, GMO iingie hapa Tanzania? GMO hii ni teknolojia ya mbegu za uhandisi jeni, mbegu za kisasa ambazo mjadala umekuwa ni mkali sana. Katika bunge ambalo linaendelea pale Dodoma, wabunge wametofautiana kuhusiana na matumizi ya mbegu za GMO, uhandisi jeni, huku baadhi ya wabunge akiwemo Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Mariam Ditopile akisema ya kwamba ni wakati sasa wa kuendana na sayansi na teknolojia.
Lakini nchi zote Brazil, India, China wanatumia GM cotton seeds. Sisi tunachotaka tuleteeni hizo teknolojia, afu mkulima mwenyewe aamue. Leo mnasema oh, sijui zina madhara, ni uongo mtupu. Hayo maepo tunayoingiza kutoka nje, mbona ndizo hizo hizo mbegu zinatumika?
Taarifa swala la GMO.
Lakini anapewa taarifa na wabunge wengine ambao wanasema ya kwamba kuendelea kujadili GMO ni sumu, ni kula sumu huku ukiwa hai. GMO ingie hapa nchini Tanzania. Hizi ni mbegu ambazo zinatajwa kukabiliana na ukame na mabadiliko ya tabia nchi, moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo inawakumba wakulima wengi, sio tu Tanzania lakini katika bara la Afrika. GMO, wataalamu wanakuambia hata ikipandwa karibia na sakafu inaota. Ndio yale maepo labda unayoona kutoka katika nchi fulani fulani yanakuja hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Samson Charles, niko na wadau hapa ndani ya studio, wadau wa kilimo. Niko na Malembo Lucas anatoka Malembo Farm na ni mkulima, lakini bila kusahau niko na Constantine Kitanda, yeye akitoka Kilimo Hai Afrika. Tunafanya jitihada za kujiunga na wataalamu wengine kwa njia ya mtandao, ambapo watakapopatikana basi ni hapo baadaye tutajiunga nao, hususan kutoka katika vyuo vya kilimo. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Naam. Kwa maana ni kwa nini hili swala, nikianza na wewe Malembo, linaleta ukakasi wa kusema ya kwamba lipite moja kwa moja na kati linaonekana lina manufaa sana? Kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia?
Linaleta ukakasi kwa sababu nyingi za kihistoria, na tukumbushane tu kidogo, na mimi natamani twende kwenye hoja hiyo ya mabadiliko ya tabia nchi, maana ndio yanayopigiwa chapuo kwa sehemu kubwa. Zimefanyika tafiti mara kadhaa hapa kwetu nyumbani na sisi tuna mifano iliyo hai. Kati ya miaka ya 70 80 kulifanyika utafiti wa miche ya GMO ya minazi na ilikuwa maarufu kama GTZ. Ukipita leo barabara ya Bagamoyo, ukivuka Bagamoyo kama unaenda Kiwangwa, mkono wako wa kulia kuna minazi mirefu sana, lakini haina minazi. Ile ilikuwa ni sehemu ya majaribio. Yameendelea kufanyika majaribio mengi, lakini kinachoonekana zaidi ni zile athari. Sasa mahitaji ya watu yanaongezeka, wenzetu waliokuja na teknolojia hii hawana ardhi kubwa inayofaa kwa kilimo tofauti na kwetu. Kwa kama swala ni mabadiliko ya tabia nchi, kama swala ni kwamba zinastahimili ukame, sisi bado tuko kwenye nafasi ya kuweza kuzalisha bila kutegemea GMO. Na hoja mbili baadaye kwenye hilo. Afrika ama duniani, ardhi inayofaa kwa kilimo ambayo haijatumika, 60% ya ardhi hiyo iko Afrika. 50% ya ardhi hiyo iko Tanzania, Zambia na Msumbiji. Tanzania, eneo linalofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, maana yake lina vyanzo vya uhakika vya maji, ni hekta milioni 29.4. Mpaka leo tumetumia chini ya hekta 700,000. Kwa kama swala ni kukabiliana na uzalishaji ambao unaendana na mabadiliko ya tabia nchi, ni kwamba hatujatumia vizuri eneo linalofaa kwa kilimo cha umwagiliaji ambacho maji yake yapo. Kama hoja ni kwamba zinastahimili ukame, maji tunayo, ardhi tunayo, tuna hekta milioni 29, hatujatumia hata hekta milioni 1. Maana yake ni nini? Hawa wakulima ambao leo wanataka walime, lakini wanakumbana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni halisi, wanapaswa waonyeshwe maeneo ambayo yana vyanzo vya uhakika vya maji waweze kuzalisha kwa maana ya kukabiliana na ukame. Lakini hoja yangu ya pili hapo ni tafiti.
Ili tuendelee, tunahitaji kufanya tafiti kwa faida yetu. Mashirika makubwa duniani kila leo yanatoa fedha kwa ajili ya tafiti. Tafiti zinazofanyika si tu kwa faida yetu, ni kwa faida yao na sababu zao. Sasa sisi Tanzania, pesa tunayotenga kwa ajili ya tafiti haireflect mahitaji yetu, na ndio maana leo tunaweza tukaambua teknolojia kama hizo tuzipokee na tukazipokea. Tunatenga asilimia 0.5 ya bajeti ya nchi kuipeleka kwenye tafiti. Na hizi sio tafiti za kilimo, ni tafiti kwenye maeneo yote.
Naam, naam. Nitarejea kwako Malembo Lucas. Constantine Akitanda kutoka pale Kilimo Hai Afrika. Hebu tuzungumzie mkulima yuko kijijini, yuko Tandahimba kule, analima korosho, yuko mbali kabisa. Tunaweza tukasema nini katika suala la mbegu za GMO, mbegu za uhandisi jeni? Tumpe taarifa huyu mkulima. Na unadhani zikipelekwa taarifa hizi katika mrengo ambao upo sasa hivi itakuwa ni ngumu kiasi gani kukataa au kukubali kwa yule mkulima?
Swala la GMO sio swala geni, limekuwepo kwa muda mrefu. Nataka nikwambie nimeshiriki kwenye mkutano mkubwa sana wa Tanzania ukihusisha nchi nyingi za Afrika, tukiufanya pale Arusha mwaka 2004, Understanding GMO in Tanzania. Na mimi nilikuwa ni raporteur, mwandishi wa ripoti wa ule mkutano. Tulibishana sana, mwishoni wenzetu wengine walisema, walikuwa na walaumu wanasayansi wa Tanzania wanaoshabikia, wanasema this is copy and paste science. Na ndio shida yetu kubwa, kila kinachofanywa Ulaya tunaweza tukakishabikia pasipo kukichunguza. Sio kilichopitishwa na Marekani kila kimoja ni kizuri kwetu. So mkulima wa kawaida huyu mkulima mdogo, na ukikumbuka kwamba sehemu kubwa ya uzalishaji wa chakula kwa nchi zetu za Kiafrika unazalishwa na wakulima wadogo, smallholder farmers, ambao kwa asilimia zaidi ya 80 au 90 mbegu wanazozalisha, wanazotumia katika uzalishaji ni mbegu wanazozalisha wenyewe wakulima. Farmer Managed Seed System. Tunatumia huu mfumo.
Naam.
Hata ukienda kwenye mfumo wa mbegu rasmi wa kisera wa kiserikali uliopitishwa chini ya sheria ya mbegu, it's only 25%. Yaani mbegu tunazosema zinatambulika na nchi hii kwamba ni mbegu kwa mujibu wa sheria, upatikanaji wake kwa wakulima hauzidi asilimia 25, hauzidi. Maana yake asilimia 75 ya mbegu ni mbegu za wakulima, na hizi wanazalisha wao, wanakwenda kulima pasipo kwenda kwenye maduka ya kutafuta hizo wanazosema mbegu za kisasa ambazo most of the time ukienda kulima wakati mwingine hazioti. Hizi hizi wanasema hybrid hazioti. Tuna commercialize mbegu, unataka mwisho wake iwe nini? Mkulima yule mdogo ashindwe kwenda shambani kulima, wakati Afrika kwa zaidi ya asilimia 90 inalishwa na wakulima wadogo. Kwa hivyo huyu mkulima mdogo tusimsubject kwenye matatizo ambayo hataweza kuyamudu. Hawa wanaozungumza GMO wanazungumza tu kwa kudakadaka mambo juu juu. GMO ni kitu gani? Nikurudishe nyuma kidogo, kamsome mtu anaitwa Henry Kissinger 1975 akiwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Huyu ndio mmoja ya watu waliotengeneza propaganda hizi katika mambo makubwa mawili. Anasema, if we want to control this world, control oil. But if we want to control people, control food. Kama unataka kuimiliki na kuidhibiti dunia, dhibiti mafuta. Si unasikia leo wakiamua tu papa papa 2500, papa papa 4000, wamekamata dunia. Lakini unapotaka kukamata watu, kudhibiti watu, dhibiti chakula. Kudhibiti chakula kuna kwenda sambamba na mipango yao ambayo ipo, inafahamika na serikali inazifahamu.
Naam. Unajua ukikaa katika hoja ya mbunge kama Marehemu Ditopile anasema hatuwezi kukaa nyuma ya science. Alitoa mfano akasema siku hizi watu hata wanapata watoto bila njia za kibinadamu kwa science, na kweli science iko mbele. Mkulima kama wewe Malembo Farm, wewe tunapozungumzia maendeleo ya kisayansi katika eneo la kilimo kama hilo, ni kwa nini kunakuwa na tashwishwi tunapokuja katika eneo kama, kwa sababu greenhouse kwa mfano mmeipokea ni science nayo na kadhalika, ni kwa nini kuna tashwishwi hapo kwenye GMO?
Asante sana. Swali lako zuri sana. Tulipoanza kupata matatizo ya kimtandao, Walikuja wataalamu wakaanza kutuambia tunaweza kutumia VPN.
Kumradhi nikukatishe ili tupate zaidi. Hebu twende tujikumbushe pale bungeni jinsi ambavyo swala hili liliibua hisia za wabunge kuhusiana na GMO.
Lakini nchi zote Brazil, India, China wanatumia GM cotton seeds. Sisi tunachotaka tuleteeni hizo teknolojia, afu mkulima mwenyewe aamue. Leo mnasema oh, sijui zina madhara, ni uongo mtupu. Hayo maepo tunayoingiza kutoka nje, mbona ndizo hizo hizo mbegu zinatumika?
Taarifa. Swala la GMO ni tofauti anavyotaka kulichukulia. Kile ni kifo unachokula mwenyewe ukiona, na sio sumu, ni kifo unachokula ukiona. Kwa swala la GMO lina utata mkubwa na ni jambo si katika nchi yetu kuanza kulijadili. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mariam Ditopile, unapokea taarifa?
Sipokei taarifa. Hata simu zilivyoanza walituambia oh, mionzi ya mto zaa, simu tunatumia mpaka leo na zinarahisisha kazi zetu. Tusiogope sayansi. Leo hii kuna watu wanapata mimba bila hata kuingiliwa, wanapandikizwa. Hiyo ndiyo sayansi. Usibishane na sayansi.
Mheshimiwa Waziri, usithubutu kuruhusu GMO. Ukiruhusu GMO utaua kilimo chetu, kwa sababu tutategemea teknolojia ya kigeni, ni unyonyaji kwa wakulima na tutapoteza asili ya mimea. Kwa hiyo usiruhusu kabisa swala la GMO kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Ulikuwa ni mjadala unaohusu bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23 wakati wabunge wakichangia hapo. Kama ulivyoona, Mariam Ditopile akapewa mwongozo taarifa na mbunge wa Bahi Kenneth Nolo ya kwamba unatafuta kifo kinachotembea. Malembo Lucas, hii ni tafsiri ya kwamba ukijaribu kuangalia kuna hoja ya msingi hapa kuhusiana na tusitoke nje ya science. Lakini kuna hoja zingine zinakuja. Hata wabunge wetu wamekaa mguu nje mguu ndani, mwingine ije mwingine isije. Nawe ni mkulima, niko hapa, ndiye unayeshika jembe unaingiza ardhini. Nilikuuliza ile swali hapo mwanzo.
Kilimo ni sayansi na si kila sayansi ni nzuri. Kuna sayansi ambazo tunapaswa tuzichukue, kuna sayansi ambazo hatupaswi kuzichukua kwa sababu ya maeneo ama ya hali ya hewa ya kwetu ama mazingira ya kwetu. Tulipopata shida ya mitandao hapa katikati, tulikuja tukaambiwa tutumie VPN. Tukawa tunatumia VPN nyingine Urusi, nyingine Ujerumani, unajikuta huko Ujerumani, ukiona hii haikufai unajikuta umeenda Urusi. Maana yangu ni nini? Kwamba hizi teknolojia zinazokuja Afrika zipo ambazo tunapaswa kuzichukua mahususi kwa ajili ya kwenye uzalishaji ama kwenye mnyororo mzima wa thamani kama kurahisisha kazi. Zipo ambazo hatupaswi kuzichukua. Kwa sio kila aina ya teknolojia inayokuja tunapaswa tuichukue. Nimetolea mfano, wenzetu hawana ardhi. 60% ya ardhi inayofaa kwa kilimo duniani iko Afrika. Wenzetu hawana ardhi, lakini sisi tuna ardhi. Kwa hiyo hatupaswi kuanza kufanya uzalishaji kwa kutumia picha na mazingira yao ya ufinyu wao wa ardhi, ila kuna maeneo tunapaswa tuchukue teknolojia hiyo ije itusaidie kwenye kuturahisishia kazi. Sasa mimi sitaki kutoka kwenye hoja, na kwenye hoja hii lazima tukubaliane kama Watanzania. Kwenye hoja hii lazima tukubaliane kama wataalamu. Kwenye hoja hii lazima tukubaliane kama taifa la vijana, kizazi cha leo ambacho kinaenda kulinda kizazi cha kesho.
Tutarejea kwenye hiki kizazi cha leo kinachoenda kulinda kizazi cha kesho kuhusiana na GMO iingie hapa Tanzania ama isiingie, swali kubwa hilo, wadau wa kilimo wakitujuza.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Nikualike tena kwenye huu mjadala mtazamaji. Mimi ni Samson Charles. Je, Tanzania tuingie katika GMO? Ni swali kubwa ambalo tunaulizana kwenye huu mjadala nikiwa na Malembo Lucas ambaye ni mkulima Na Constantine Kitanda akitokea Kilimo Afrika. Lakini muda huu ninajiunga moja kwa moja na Dr. Philibert Nyinondi ambaye ni mratibu wa biotechnology katika kilimo, mradi ambao upo chini ya wizara ya upo chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH hapa nyumbani Tanzania kuhusiana na swala hili. Dr. Philibert, asante sana kwa muda wako na habari za muda huu. Tujuze, tuelewe nini kuhusiana na mbegu za handisi jeni GMO, kuelekea kwenye GMO, nini kinaendelea na kipi ni kipya sasa? Maanake mjadala ni mkubwa sana kuanzia bungeni mpaka kwa wananchi.
Nadhani ndugu mwandishi, nashukuru sana kwa hilo swala. Hili jambo la GMO limekuwa likizungumziwa zaidi katika Tanzania kuliko teknolojia, na tumekuwa sana na tatizo kwenye uelewa kwa sababu tunaongelea bidhaa ambayo hatujui inapatikanaje. Lakini nadhani lengo kubwa la Tume ya Taifa Sayansi na Teknolojia katika mradi ni kuona kwamba watu wanajua teknolojia ya uhandisi jeni. Hii teknolojia ya uhandisi jeni ndio inayotumika kutatua jambo fulani, na ile jambo ikishatatuliwa sasa inapita kwenye mchakato yote ambayo imewekwa kiserikali kuhakikisha usalama wa bidhaa, na ile bidhaa ikishapata kibali ndio tunaweza kusema imeingia sokoni. Kwa hiyo tunasema kwamba teknolojia ya uhandisi jeni kwa lugha nyepesi ni kutumia michakato ya kisayansi, biolojia kuweza kutatua tatizo fulani ambalo kwa njia za kawaida tumeshindwa kulitatua. Mfano, kwenye unakuwa na migomba ambayo inapata mnyauko, alafu vile vijidudu vya mnyauko vinavyosababisha mnyauko vimelea vinashindwa kuingia kwenye pilipili hoho. Sasa unatumia, kwa nini kwenye pilipili hoho haingii? Unaona kwamba kwenye pilipili hoho kuna taarifa ambazo zinaiwezesha ile pilipili hoho kupambana na vile vimelea vinavyosababisha mnyauko. Sasa unatumia teknolojia ya uhandisi jeni kuhamisha zile taarifa zilizo kwenye pilipili hoho kuziweka kwenye mgomba. Sasa mgomba unapopata ile sifa ya kuweza kupambana na mnyauko pale hicho ulichokipata, kwa sababu haijatokea kwamba ni taarifa zimejihamisha tu kutoka kwenye pilipili hoho kwenda kwenye mgomba. Hizo tunasema kwa binadamu ameingia kutumia teknolojia ya kisayansi, hiyo bidhaa tunayoipata ndo mara nyingi sasa tutasikia inaitwa GMO.
Naam, kwa hiyo Dr.
Sasa kwa nini?
Philibert, kumradhi kwa kukatisha, kwa maana kwamba tukizungumza utayari wa kuingia kwenye hii GMO hakuna mjadala hapo, ni kwamba tujiandae kisaikolojia.
Nadhani kwamba duniani hamna historia ya sayansi yoyote ambayo iliwahi kuzuiliwa. Unaweza ukaichelewesha tu, lakini haiwezi kuzuiliwa.
Naam, asante sana.
Kwa hiyo ni swala
Naam, ndani ya studio hapa niko na Malembo Lucas pamoja na Constantine Kitanda. Mkulima ni Malembo, Constantine Kitanda anatoka Kilimo Hai Africa. Na kama ulivyosikia Malembo, hakuna sayansi iliyowahi kuzuiliwa duniani, na tafsiri yake ni kwamba hii sayansi ya GMO, teknolojia ya mbegu za handisi jeni inakuja.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Una swali lolote kwa Dr. Philibert Nyinondi ambaye ni mratibu sasa wa biotechnolojia katika kilimo wakiwa chini ya COSTECH?
Kitu ambacho naweza nikasema mosi ni kwamba kama alivyosema, teknolojia zipo nyingi sana duniani, lakini litabaki swala la kuipokea ile teknolojia na kuiapply kwenu. Na kama nilivyosema awali kwamba teknolojia duniani zipo nyingi, sisi tunapaswa tupokee teknolojia ya aina gani. Lakini kaongea kitu ambacho ni muhimu sana ambacho nakiona kinakosekana kwenye mjadala huu, na ndio maana kwenye mjadala kwenye taifa letu, na ndio maana unatugawa, swala la elimu, swala la watu kujua faida, athara, athari zikoje za kitafiti. Na bahati
Naam, nilikuwa naomba tu muulize swali.
swali langu labda daktari amejaribu kuonyesha kwamba changamoto iko kwenye, ametolea mfano migomba, lakini daktari tumeonyeshwa mara kadhaa kuna tafiti zimewahi kufanyika.
Migomba, naam.
Mfano kuna utafiti uliowahi kufanyika miaka ya 70 80, ulikuwa unaitwa GTZ wa miche ya minazi. Ukiwa unaelekea Kiwangwa Bagamoyo pale kwa mbele kuna miche ya minazi mirefu na inaonekana haikuleta matokeo mazuri, kwa maana hadi leo hiyo miche ipo, lakini Miti hiyo ipo mirefu lakini haina matunda. Hii ni moja ya jaribio ambalo limewahi kufanyika, lakini ilisitishwa miaka ya 2000. Pia tukaanza kuona tafiti zimefanyika, na baadaye kama nchi tulikuja kujiridhisha kupitia viongozi wetu ni kwamba hatuwezi kuendelea.
Swali?
Swali langu sasa, kama hatuwezi tukaikataa teknolojia kama ulivyosema awali, mfano wa tafiti iliyofanyika kwenye miche ya minazi iliyoko maeneo ya Bagamoyo, nini maoni yako kama mtafiti?
Karibu Dr. Philibert.
Nashukuru sana kwamba tuko kwenye ukurasa mmoja kwamba kweli bado kuna ishu ya uelewa, lakini kama swali lake anavyoliuliza nikijibu moja kwa moja ni kwamba kwa Tanzania kwanza tukubaliane kwamba utafiti wa GMO umefanyika kwenye mazao mawili. Umefanyika kwenye mahindi ambao ulikuwa ni utafiti uliofanyika Makutopora, ulikuwa kwenye eneo lililofungwa. Alafu utafiti wa pili ni utafiti wa miogo ambao ulikuwa unafanyika ndani ya maabara pale hapo Mikocheni, kituo cha utafiti cha Mikocheni. Huo utafiti wa minazi anaoongelea ni utafiti wa teknolojia za kawaida, na utafiti kama zipo nyingi kwenye mazao mengi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati unajaribu kutatua tatizo fulani kwa teknolojia zote tulizonazo katika uzalishaji, inashindikana. Sasa kwa mfano ukasema leo unataka kutumia teknolojia ya uhandisi jeni kuokoa minazi, ndio nafasi ya kuweza kuitumia, maana tumetumia teknolojia zote za nyuma, tunaona hatuendi mbele, na tukiendelea kufanya vile tulivyokuwa tunafanya miaka yote toka miaka 70 mpaka leo hatuwezi kubadilika, maana unaendelea kufanya kitu kile kile ukitegemea matokeo tofauti. Kwa hiyo pale ndio tunaposema, je, kwenye hili tufanyeje kama nchi tumeazimia? Kwa hiyo tunasema tuwawezeshe watafiti wetu waangalie ni namna gani teknolojia ya uhandisi jeni inaweza ikatumika kwa usalama kuhakikisha kwamba tunakuwa na ambayo inaweza kusaidia taifa letu.
Kwa usalama. Naam, tunakimbizana na muda.
Kwa hiyo
Nimalizane na kwa sababu kwa kweli muda umetusha. Constantina Kitanda, kwa kumsikia daktari, unalipi labda kusema, kwa sababu wote tunajenga nchi moja, tukumbuke. Chakula tutakachokula atakula profesa na sote tutakula hapa studio. Dokta, nakusikia hapo wakati tunamalizia.
Nina maswali mawili kwa daktari. Swali langu la kwanza, chini ya COSTECH ni nani anawafadhili fedha kwa ajili ya utafiti wa mambo ya GMO kwenye biotechnology kama ulivyosema? Nani mfadhili wenu na motive yake ni nini? Swali la pili, unajisikiaje kuwa Mtanzania ambaye unaingia kushabikia sayansi ambayo inatupeleka kwenye ukoloni mamboleo?
Ujibu kwa ufupi Dr. Philbert Nyinondi.
Nadhani Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ni tume ya taifa, ni tume ya umma. Kwa hiyo pesa zote zinazotumika pale Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ni pesa ambazo zimethibitishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na swala la kusema kwamba ninashabikia teknolojia inayotupeleka kwenye ukoloni mamboleo, nadhani ni kutupeleka ambako tunadhani ndio maana tunahitaji uelewa. Mimi ninachoshabikia ni kutumia teknolojia kutatua matatizo ya taifa, sio kutupeleka kwenye matatizo mamboleo. Kwa mfano, hebu chukulia watafiti wa TARI wagundue mbegu, waibadilishe, waifanyie uhandisi jeni iweze kutaifisha, kufaidisha hili taifa. Hapo ukoloni mamboleo unatoka wapi? Ukoloni mamboleo utatokea pale ambapo tutatumia teknolojia alafu tukafika sehemu tukakwama, tukakimbilia kwa watu watuokoe, watatupa ile teknolojia kwa kutuuzia, na ndio wakati huo tutasaini mkataba inaweza kupeleka kwenye ukoloni mamboleo. Kwa hiyo mimi ninachoshabikia kama taifa, tupange leo, tutumie teknolojia, tuzalishe mbegu tunazoweza.
Naam.
Tukitaka kuzitumia tuzitumie, tusipotaka tuziweke kwenye makabati. Siku ikifika kwamba namna nyingine tuzitumie wenyewe kuliko tukisema hatutaki kusikia, hatutaki kujifunza, hatutaki kufanya nini.
Asante.
Kuna siku tunaweza kulazimika kuingia mikataba ambayo ndio itakayotufunga, kwa sababu wakati huo hatutakuwa na namna nyingine. Leo tuna luxury, tuna raha kusema nafanya sifanye, hujui kesho.
Naam. Dr. Philbert Nyinondi, ninakushukuru sana kwa muda wako hapo, na kwa maana kwamba ambacho kikubwa tumetoka nacho hapa ni kuendelea kupewa uelewa. Kwa kweli, kuendelea kupewa uelewa, na ndani ya uelewa kila mtu atapata uelewa na atauliza swali lake. Tunatumaini huu ni mjadala ambao huenda ukaendelea, kwa sababu hata bungeni unaendelea. Nakushukuru sana hapo ulipo, hatuna muda. Dr. Nyinondi, asante sana kwa muda wako.
Asante sasa.
Nikiwashukuru Constantina Kitanda, najua bado limekukaa rohoni, na nikikushukuru Malembo Lucas.
Vibaya sana.
Asante sana kwa muda wenu. Tunajua mambo yataendelea kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi.
Asante.
Mtazamaji, nawe ni kushukuru kwa kufuatilia mjadala wa EATV. Mimi ni Samson Charles, tukutane tena kwenye mjadala mwingine hapa hapa EATV.